Ni Jumaa. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu. Mie ni Hassan Jumaa. Hassan, nakusubiri.
Naitwa Hassan mwana wa Ali na Jumaa tayari amechukua sekunde 20. Sawa leo, lakini mama zuri, nafurahi sana tena sana kukuona.
Waalaikum salam. Nashukuru mzima kabisa. Tena nafurahi kuona bana tena sana.
Tumeonana mwisho Jumatatu, mengi yamefanyika hapa katikati na umeniambia tutaangazia ligi kuu ya Kenya, klabu bingwa, draw imefanyika, Jurgen Klopp alitesa jana, kazi kwako.
Bana bana. Naam, ni somo wangu Hassan Ali Kauleni ambaye bila shaka atachambua mengi, maanake kuna mashindano ya shule ya upili ambayo yanaendelea maeneo ya magharibi. Kuna dimba hilo la Europa ambalo Jurgen Klopp aliongoza timu yake ya Liverpool kufuzu katika mkombo ule wa nusu finali, halikadhalika draw ile ya klabu bingwa bara Ulaya. Tutajua je nani atakutana, maanake zimesalia timu nne: Man City, Real Madrid, Atletico Madrid na vigogo Ujerumani Bayern Munich. Je, nani atakutana na nani katika mkombo huo wa nusu finali? Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, lakini kwanza kabla kumjumuisha somo wangu Hassan Ali, tuanze basi na habari hizi za Jurgen Klopp ambapo Jurgen Klopp alistadika na kustahimili mashambulizi makali ya Borussia Dortmund huku kikosi chake cha Liverpool kikitoa ushindi muhimu wa mabao 4-3 katika robo finali ya mechi yao ya Europa. Kikosi cha Klopp kilianza mechi hiyo bila ya makali huku Henrikh Mkhitaryan na Pierre-Emerick Aubameyang wakicheka na wavu katika dakika 9 za kwanza. Naam, barabara kabisa. Baadhi tu ya matokeo Hasani, maanake tumejaribu kuwaonyesha wapenzi wetu, watazamaji wetu matokeo, lakini ni vizuri angalau kuona hesabu vile mambo yalivyokuwa, sio?
Naam.
Liverpool akatoa ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya Borussia Dortmund.
Naam, bila shaka nakumbuka alikuwa amekwenda sare mkondo wa kwanza bao 1-1
Jurgen Klopp aliwahi kuwa kocha wa Borussia Dortmund, kwa hivyo anafahamu sana timu hii.
wa Dortmund. Naam.
Endelea.
Sevilla walikuwa nyumbani, wengi walitarajia kwamba wangeweza kupata ushindi. Wao ndio mabingwa watetezi wa kombe hili, wakapoteza nyumbani dhidi ya Atletico Bilbao, lakini ushindi wa kule ugenini mkondo wa kwanza umewasaidia kuingia nusu fainali na watacheza dhidi ya Liverpool. Na Shakhtar Donetsk nafikiri ndio timu pekee ambayo ukiangalia kati ya achia mbali Liverpool walipata ushindi wakiwa nyumbani kuifunga Sporting Braga. Wengi wanaiangalia kwa makini, maana watakuwa wanacheza dhidi ya Villarreal kwenye nusu fainali.
Maliza.
Na Sparta Prague kama anavyosema walifungwa ugenini na pia nyumbani kuonesha hawakustahili kuingia nusu fainali. Na angalia, ukiangalia angalau La Liga inaonyesha ubora wake. Timu mbili zimetinga nusu fainali, Sevilla na Villarreal.
Na pia klabu bingwa pia.
Klabu bingwa pia timu mbili zipo kwenye nusu fainali.
Naam, mwelekezi wangu Joan, sijui tuangalie draw hiyo, maanake draw ya dimba hili lilifanyika.
Naam.
Draw ya Europa ilifanyika, tujue. Naam. Hassan, endelea. Leo nimekupatia.
Imeendelea na kama alivyosema baada ya Jurgen Klopp kuifunga Borussia iliyokuwa timu yake, sasa anakutana na Mhispania Villarreal na mkondo wa kwanza tarehe 28, kisha wiki mbili baadaye mkondo wa pili na Shakhtar Donetsk dhidi ya Sevilla. Huyu ni Mhispania mwingine na Sevilla ndiye bingwa mtetezi kutoka Hispania. Kinyume na klabu bingwa, bingwa mtetezi Barcelona alitolewa, lakini Europa bingwa mtetezi bado yumo. Na Liverpool baada ya kuishinda Dortmund 4-3, mashabiki wao mitaani wanasema kwamba ushindi wa jana si muhimu wasipochukua kombe hili.
Nasema hivyo eh?
Naam.
Naam. Ni draw ya dimba hili la Europa, draw ya nusu finali. Pengine tuangalie draw, maanake draw ya klabu bingwa bara Ulaya ilifanyika hapo jana. Tuangalie basi nani atakutana nani katika mkombo huo wa nusu finali, haswa baada mabingwa watetezi Barcelona kuaga mashindano haya.
Na inaonekana yeye ni shabiki wa Barcelona nini? Maana draw imefanywa leo nusu finali na unasema draw imefanywa jana. Bado una maruerue ya Atletico kuifunga Barcelona.
Bana kunradi. Naam, tuangalie pengine draw hiyo maanake ilifanyika, tujue je nani atakutana nani katika draw hiyo ya klabu bingwa bara Ulaya ama UEFA Champions League. UEFA Champions League maanake Barcelona, kunradhi si Barcelona, maruerue vile wanasema. Naam, si hii ni ligi ya weekend, bado hatujafika huko.
Hii bado ni ligi ya weekend, bado ni klabu bingwa.
Naam.
Na tumeshuhudia Manchester City mara Bayern Munich, Atletico Madrid.
Manchester City, Real Madrid insalia, Bayern Munich insalia, Atletico, naam.
Na kikubwa kinachosemwa ni Man City mara yao ya kwanza kufuzu nusu fainali, wanacheza dhidi ya Real Madrid.
Dhidi ya Real Madrid, naam.
Na Hassan, unajua Real Madrid, Manuel Pellegrini mkufunzi wa Man City alifunza Real Madrid mwaka kama club anavyofahamu Borussia Dortmund.
Kwa hivyo anaifahamu vizuri pia. Borussia Dortmund.
Kumbuka kina Ronaldo
Wasemaje kwamba Upo uwezekano.
Upo uwezekano Sheikh Mansour na Man City wakafuzu, manake ndio hiyo draw.
Naam, ndio hii draw basi. Asante sana mwelekezi wangu John. Naam, hii basi draw ya klabu bingwa bara Ulaya baada ya mabingwa watetezi wale Manchester, kunradhi, Barcelona.
Barcelona.
Leo kunywa nini leo?
Naam. Haina neno, ni Ijumaa, maruerue ya wikendi.
Ni Ijumaa. Naam, mabingwa watetezi Barcelona ilibanduliwa nje ya michuano hii katika mkombo ule wa robo finali na Atletico Madrid. Naam, baada ya kutoa kitanzi mabao 2-0, au sio?
Bila shaka, naam.
Katika uga ule wa Vicente Calderon.
Calderon.
Sasa ndivyo mambo yalivyo, maanake Man City wataalika Real Madrid katika mchuano ule mkondo wa kwanza katika uga wa Etihad.
Mkondo wa kwanza.
Na mchuano huo mkondo wa kwanza utasakatwa tarehe 26 mwezi huu, wiki mbili hivi.
Na sita. Nitakuwa Jumatano, tuseme wiki mbili kutoka leo.
Naam. Bayern Munich watagaragazana na Atletico Madrid.
Mechi kali sana hii. Wengi walikuwa wanasema kama Klopp anavyoifahamu Dortmund, ndivyo Pellegrini anavyoifahamu Real Madrid. Yeye ndio aliwasajili kina Benzema, kina Ronaldo. Lakini Hasani, ukiangalia hizi mechi kwa hakika hapa hata kubashiri ni vigumu sana tena sana tena zaidi. Atletico Madrid unakumbuka miaka miwili iliyopita walifika finali, wakatolewa na hii Real Madrid. Hii ni nafasi yao, wakifunga Bayern na Real Madrid ifunge Man City, labda wakutane Atletico na Real Madrid derby kwenye finali walipize kisasi. Na pia usisahau ikiwa Man City itaifunga Real Madrid na Bayern ifunge Atletico Madrid, basi Man City itakutana na Bayern, kocha wa Bayern ambaye anaelekea Man City, Pep Guardiola, watakuwa wanakutana kwenye finali. Kwa hiyo huu ni kama uchaguzi wa Marekani bwana.
Na timu zilizosalia ni timu nzuri sana.
Naam, bila shaka. Ingawaje wengi walikuwa wanasema kwamba ukiangalia kila timu ilivyo, Bayern, Real, timu za kucheza finali hizo. Ukiangalia wengi, nilikuwa naangalia kwenye mtandao, 70% inasema kwamba Real itacheza na Bayern kwenye finali.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyoeleza ni kwamba draw hiyo ya klabu bingwa bara Ulaya imefanyika na Manchester City basi watachuana na Real Madrid, huku Bayern Munich wakialika Atletico Madrid katika draw iliyofanyika. Ni kwamba timu zimesalia ni timu nne: Manchester City, Real Madrid, Atletico Madrid na Bayern Munich. Na mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza, je, kati ya Manchester City, Real Madrid, Atletico Madrid na Bayern Munich, nani atakayetamba klabu bingwa barani Ulaya? Kati ya Manchester City, Real Madrid, Atletico Madrid na Bayern Munich, nani atakayetamba katika dimba la klabu bingwa barani Ulaya ambayo limeingia katika mkombo wake wa nusu finali? Sema nami at Hassan Jumaa.
At Ali Kauleni.
Karibu useme at Ali Kauleni.
Amina neno.
Hashtag ama alama reli, mpenzi mtazamaji, ni ile ile tu yetu ya Zilizala Viwanjani. Napiga tema la maji, nampatia mwenzangu glass moja ya maziwa, tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu, lakini nakuacha na kauli ya Zilizala Viwanjani hii leo. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani, usicheze mbali.